Wakati huu mpenzi mtazamaji wa MOI TV, kipindi hewani ni Ifahamu Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI. Leo hii tutakuwa katika kitengo cha utegemezi wa hali ya juu ambapo tutakuwa na mkuu wa kitengo hiki muuguzi Mercy Limo ambaye atakupa fursa wewe mtazamaji wetu kujua ni aina gani ya wagonjwa ambao wanawapokea, ni idadi gani ya vitanda walivyonavyo, na je, huduma gani ambazo zinatolewa na wodi hii ya utegemezi wa hali ya juu. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mercy Limo, kiongozi wodi ya wagonjwa wanaohitaji utegemezi wa hali ya juu HDU. Kitengo cha utegemezi wa hali ya juu kwa kifupi tunaita HDU ni wodi ambayo ina mgonjwa anahitaji utegemezi wa hali ya juu kutoka kwa muuguzi. Mgonjwa huyu anakuwa ametoka chumba cha wagonjwa mahututi au anakuwa ametoka chumba cha operesheni au anakuwa ametoka chumba cha dharura au wodini. Pokea wagonjwa wenye matatizo ya aina tofauti kama wagonjwa ambao wameumia sehemu zaidi ya moja, walioumia mgongo, walioumia vichwa, waliopata kiharusi au kwa neno la kitaalamu tunaita stroke, walio wenye vichwa vikubwa vilivyojaa maji na kifafa mfululizo. Katika wodi ya HDU tuna jumla ya vitanda 16 na kila kitanda kina mashine maalum ambayo inasaidia kuangalia mwenendo wa hali ya mgonjwa. Inasaidia kuangalia, kupima shinikizo la damu, kuangalia hali ya upumuaji, kuangalia joto lake la mwili, kuangalia kiasi asilimia ya gesi kwenye damu na mapigo ya moyo. Kwenye kila kitanda kuna mashine ambayo inasaidia kutoa uchafu kwenye njia ya hewa ambapo kwa kitaalamu inaitwa suction machine. Pia kuna mashine ambayo inasaidia kumpa maji mgonjwa au dawa. Vile vile katika kila kitanda kuna kuwepo na mfumo wa gesi wa kumwongezea mgonjwa gesi mwilini endapo inakuwa imepungua. Wagonjwa hao waangalizi wa hali ya juu wanaangaliwa na wauguzi ambao wamesomea na wamebobea kwenye kazi hii. Kama nilivyokwisha kusema awali, kwa kusaidiwa na mashine maalum zile, wanaweza kila baada ya lisali moja wanaangalia mapigo yake ya moyo yamekaaje, yanaendeleaje, wanaangalia hali yake ya upumuaji, wanaangalia joto lake la mwili, wanaangalia kiasi cha asilimia yake ya gesi mwilini ikoje. Vile vile kwa kusaidiwa na majibu ya damu. Majibu ya damu yanasaidia pia kuangalia kiasi chake cha damu mwilini, kama kuna dalili yoyote ya maambukizi. Huduma hizo zipo nyingi. Pia wagonjwa hawa wengi ni wale ambao hawajiwezi kujitegemea kwenye mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo muuguzi huyu atamsaidia kumlisha chakula yule ambaye hawezi kula, atamsaidia kumfanyia usafi wa mwili. Kuna wale ambao wameumia migongo hawezi kujigeuza, pia atamsaidia kumgeuza kila baada ya muda fulani. Huduma zingine za kufunga vidonda, wale ambao wana vidonda, kutoa dawa kwa muda ambao unatakiwa. Kwa kumalizia, napenda kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania, kuwafahamisha pia kwamba kwenye taasisi yetu ya MOI tunatoa huduma bora za kiuguzi. Wasiwe na wasiwasi kuwaleta wagonjwa wao kupata huduma.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Radhia Said. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Tukutane vipindi vijavyo.